Siku mabibi na mabwana. Mimi leo sitakuwa mwongeaji sana kwa sababu sio mzuri sana kwenye kuongea, na naamini kabisa kwa mimi leo nimekuja kujifunza, so sitakuwa na maongezi mengi, nitazungumza machache. Mheshimiwa Dr. Pindi Chana, Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo. Mheshimiwa Dr. Philemon Mapana, Katibu Mtendaji Baraza la Sanaa Tanzania. Mheshimiwa Doreen Sinare, Afisa Mtendaji Mkuu Msimamizi wa Haki Miliki COSOTA Tanzania. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya mliopo mkiongozwa na Mkuu wa Wilaya Mwenyeji Mheshimiwa Hashim Komba kwa wilaya ya Ubungo. Waheshimiwa mamea mliopo, maafisa waandamizi kutoka Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo mliopo, viongozi wa dini, wasanii, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa, tukaribishe sana. Mundani tumebahatika kuwa na watu mbalimbali, kuna maaskofu ndani, kuna pasta ndani, kuna manabii ndani, waumini na watu tofauti tofauti, lakini wote tumekutana leo katika siku hii maalum kwa ndugu zetu waumini wa Kikristo, na sisi kama Wasafi Media tumesema lazima tuhakikishe tunaweka mkono wetu kwa ukubwa sana. Kwanza nimshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu naamini katika siku hii muhimu kila mtu alitamani sana kuiona, lakini kwa bahati mbaya wengine ambao wametangulia, kuna wengine wameiona siku ya leo lakini wako mahospitali, wengine wako magerezani, lakini sisi kupata bahati ya kuwepo hapa leo tumshukuru sana Mwenyezi Mungu sana sana sana. Lakini pia mshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuendelea kumpa afya Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan, kumpa nguvu ya kuendelea kutuongoza vizuri sisi wananchi wake, na naamini kwa sababu ya uongozi wake mzuri ndio maana siku ya leo tuko hapa tukifurahi kwa pamoja. Yeah. Naomba mgeni rasmi kwa kipekee unifikishie salamu zangu kwa Mheshimiwa Rais, umwambie kwamba mimi na taasisi zangu zote ninazoziongoza tunaridhika sana na tunatembea kifua mbele duniani kote kutokana na kazi kubwa anayoifanya ya kuleta mageuzi ya kimaendeleo nchini. Sisi tunamuunga mkono na tutaendelea kumuunga mkono siku zote. Lakini pia nikupongeze na wewe mgeni rasmi kwa kuendelea kuaminiwa na Mheshimiwa Rais. Na tuseme tu ukweli, majukumu yako umeanza vizuri sana. Na tukuahidi kwamba sisi kama Wasafi tutaendelea kushirikiana na wewe wakati wote, maana lengo na nia yetu ni kuona sanaa inaendelea na wanufaika wasanii, lakini pia sanaa inakuwa ni miongoni mwa kitu ambacho kinaleta ajira na kukoa vijana wengi wa Kitanzania. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi kama Wasafi tunaheshimu na kuunga mkono dini zote zinazotambulika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na leo ni siku muhimu sana kwa waumini wa Kikristo wote duniani. Kwa umuhimu huo tukasema lazima tuandae tamasha hili ambalo litaweza kuwaheshimisha na kuwapa thamani yao wanaostahili. Lakini kwa umuhimu huo pia kafanya nikapita pita katika maandiko ya Biblia, nikaona andiko katika kitabu cha Mathayo 28:6 inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema.
Oya, oya, Kibu alifanya mazoezi leo.
Narudia tena. Inasema hayupo hapa kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipozaliwa. Na katika msingi huu tukaamua kuja na tamasha kubwa ambalo litawafanya Kristo wote wafurahie zaidi siku tukufu kwa Mwokozi Yesu Kristo. Licha ya kuwa leo ni siku kuu kwa waumini wote wa Kikristo, lakini sisi kama taasisi ya Wasafi pia tuna jukumu kubwa la kuinua na kukuza sekta sanaa nchini bila kujali dini, kabila wala eneo la msanii anapotoka. Kwangu mimi ni faraja kuona wasanii wakubwa wa muziki wa Injili wakifanya vizuri na Na tunaahidi kwamba tutaendelea kuwaunga mkono, na si hawa tu bali wasanii wote. Dadangu Rose Muhando, ti yangu niseme, dadangu Christina Shusho, tulikutana nao katika wakati tofauti tofauti, wote wakiwa na projekti zao kubwa tofauti tofauti, lakini tuliwaomba wafanye kwa pamoja tukio moja kubwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu. Wote walikubali na leo wametukutanisha sote hapa katika tukio hili kubwa. Kiukweli niwashukuru sana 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 sana, kwa sababu kwa ukubwa waliokuwa nao wengine wangeweza kusema ah, mimi nitakufanya langu, ah, mimi nitafanya peke, lakini kwa mapenzi yao kwa Mwenyezi Mungu wakasema hapana, tutafanya kwa pamoja, na kweli imekuwa tamasha kubwa kweli kweli. Chukua fursa hii pia kuwashukuru sana wasanii wote walioshiriki, wataendelea kushiriki pia, wachungaji, wadau na kila mmoja aliwezesha siku ya leo. Lakini kipekee ni washukuru sana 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 Baraza la Sanaa Tanzania nchini, chini ya kaka yangu Dr. Mapana, limetusaidia sana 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 katika kufanikisha tukio hili, na sisi tunakushukuru sana mkuu. Unajua isiwe tu kunapotokea kuna mambo ndo tunaonekana, lakini katika mambo mazuri unatusaidia tuonekane, imetusaidia sana ile swala kulifanikisha. Kiuhalisia wengi wa wasanii kutoka nje ya nchi wangeamua aende jino kwa jino na siku mpenda Mwenyezi Mungu, pengine tusingefanyika hii tamasha. Lakini walisema tunafanya kwa sababu Mwenyezi Mungu, anasema watasaidia, na kweli wamesaidia, tunawashukuru sana. Kama nilivyosema hapo awali kuwa taasisi ya Wasafi ni yetu sote, ukiacha hiki tunachokifanya leo, lakini siku ya Jumapili pia kwa kuheshimu na kuwapenda waandishi wa habari, sisi kama taasisi ya Wasafi pia tutakuwa tumewaandalia ndugu zetu wa waandishi chakula maalum na iftar kwa sababu yao tu siku ya Jumapili. So kiacha hii pia ndugu waandishi wa habari, na wazo hili nimshukuru sana kakaangu Steve, alikuja na ile wazo akasema, unajua waandishi wa habari kila siku wanakuja katika hafla, wakija wao wa mwisho kula, wakija wao kusukumwa sukumwa, msikae huku. Aka Steve akanambia kwa nini tusiwafanyie jambo? Ni miongoni mwa jambo ambalo tumewapangia siku ya Jumapili. Kwa wale Waislamu watakuwa wanapata iftar, lakini kwa wale ndugu zetu wa Kikristo watakuwa na chakula maalum. Hii ni kwa sababu ya waandishi tu kuwapa shukrani kwa kazi ngumu wanayoifanya. Mheshimiwa Waziri, hili jukwaa ni lako. Mimi leo sina maneno mengi ya kuongea, nadhani tutapata muda wa kuteta. Hivyo ningeomba kama utaniruhusu nikukaribishe katika jukwaa kuzungumza maneno mawili matatu. Asanteni sana kunisikiliza.
Sabora TV.